Kwenda kuonyesha neno letu katika juma mzima, tunakuwa na neno inasema ya kwamba acha chuki. Tunatamani tutafute na tuone, tunatamani tujue upendo wa Mungu umepotelea wapi, wana wa Mungu, sababu maandiko yanasema ya kwamba Mungu mwenyewe akapenda ulimwengu akafanya hatua ya ukombozi kwa mwanadamu, lakini sisi leo sasa tunaishi na chuki zaidi, na ndipo pale tunakwenda kuonyesha ya kwamba chuki inatoka wapi na nani anaweza kuwa na chuki, na yule ambaye anakuwa na chuki mwisho wake utakuwa wapi? Tukitazama katika Mwanzo ile sura yake ya 4 na mstari wake mdogo wa 4, tunakwenda kuona jinsi Abeli alikuwa na ndugu yake Kaini. Hao walikuwa wandugu kabisa, watu wa mama moja na baba moja, na waliishi katika upendo, lakini sababu ya chuki ilikwenda kuingia ndani ya mmoja kati yao, ikaingia ndani ya Kaini, akaanza kumchukia ndugu yake. Mtu anapokuwa na chuki, huyu mtu bado hajali hata mapendo. Hata unaweza kumwonyesha furaha, unaweza kumfanyizia mambo mazuri, lakini kwa yule mtu wa chuki hajakubali bado na hajaridhika kabisa. Yeye anakuwa na lengo ya kutimiza yale ambayo anatamani, yale ambayo anataka. Kaini alizidi kuwa na moyo mchuki, akazidi kuwa na moyo mbaya, akazidi kuchukia ndugu yake hadi mwisho alikwenda kufika katika hatua ya kumuua ndugu yake, akakwenda kumuua mtoto wa mama yake. Sababu gani? Sababu ya chuki. Na maandiko yanasema ya kwamba mwenye kuwa na roho ya chuki, mwenye kuwa na roho isiyopenda watu wengine, huyu hataona mbingu, sababu mbingu ni ya watu wenye kuwa na moyo mkunjufu, watu wenye kumpenda Mungu, watu wenye kukimbia mabaya, na ni wale ambao watakwenda kuona mbingu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitazama katika ile Yakobo ile sura yake ya kwanza mstari wa 12 hadi mstari wake wa 14, unakwenda kusema wazi ya kwamba ni sharti mtu aistahimili mateso, aistahimili majaribu. Huyu anayevumilia katika hali yote, ukiwa na raha, ukiwa na shida, ukivumilia, ujue ya kwamba siku moja utakwenda kuona uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe.